Keeping Mexico out, that's the important thing for Ecuador.
Mwezi huu ni mwendo wa kuangalia Kombe la Dunia.
Vasquez.
Leo saa 5 usiku tunaangalia Belgium akiwa na Senegal katika uwanja wa huko nchini Marekani.
Right round. Came off at the Group A into the very special moment at 2 p.m. on Paisley Sports Park.
Ni shabiki wa Ubelgiji au wa Senegal, nani atashinda au timu yako itashinda? Nikwambie tu mechi ya leo itakuwa ngumu sana kati ya Belgium au Ubelgiji pamoja na Senegal kwa sababu timu hizi
Sweeping fire to the back from Smith.
zina uwezo mkubwa, yani zina uwezo wa kufanana. Tukiangalia Ubelgiji katika hatua ya makundi alijipatia pointi 5 na magoli 6.
Ball here for
Naye Senegal alijipatia pointi 3 na magoli 8. Lakini tukiangalia sasa, tukilinganisha hizi timu mbili Belgium pamoja na Senegal, Belgium yuko juu, yani ana pointi nyingi ukilinganisha na Senegal. Kumbuka Senegal alipoanza katika hatua ya makundi alikuwa haonekani kabisa na jinsi watu wanavyomfahamu na wachezaji wazuri sana, lakini alicheza isivyotarajiwa. Lakini Ubelgiji tukiangalia mechi alizocheza au timu aliyocheza nayo, alianza na Misri na kutoka draw draw, yaani 1-1 na kujipatia pointi 1. Pia Ubelgiji alikutana na Irani wakatoka draw draw, yaani 0-0, na mechi ya mwisho Ubelgiji alikutana na New Zealand na kushinda magoli 5 na kujipatia pointi 3, ni sawa na pointi 5 na magoli 6. Naye Senegal alikutana na Ufaransa na akapigwa magoli 3-1. Senegal alikutana na Norway akapigwa tena kwa magoli 3-2. Mechi ya mwisho Senegal alikutana na Iraq na akashinda magoli 5 kujipatia pointi 3 na akawa na jumla ya pointi 3 na magoli 8. Ukilinganisha timu walizokutana nazo hawa Belgium pamoja na Senegal walikutana na timu tofauti tofauti, lakini Ubelgiji alikutana na timu za kawaida sana, lakini timu mbili alitoka draw draw. Kwa hiyo kinaonyesha kwamba uwezo wake ni wa kawaida sana. Na mechi ya mwisho ambayo Ubelgiji alikutana nayo ambayo ni ya kawaida alishinda magoli 5. Pia tukiangalia Senegali alikutana na Ufaransa ambayo ni timu kubwa sana, ni timu ambayo imejipatia makombe matatu, ni timu ambayo ina washabiki wengi, ina mastaa wengi sana. Kwa hiyo ilipigwa magoli 3-1. Kwa hiyo tukiangalia Senegal alijitutumua kwa namna yake. Pia Senegal alikutana na Norway akapigwa magoli 3. Norway ni timu ambayo na yenyewe ina wachezaji wazuri, pia ina Haaland ambaye anatikisa kwa kiwango kikubwa sana. Senegal akajipatia magoli 5 kwa Iraq. Kwa hiyo unaweza kuangalia kati ya hawa watu wawili Senegal na Belgium uwezo wao unaendana kabisa, na mshindi hapa hatabiriki. Lakini kwa jinsi alivyocheza mechi ya mwisho Senegal ana uwezo wa kushinda hii mechi na kwenda hatua ya 16. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji wa kombe la dunia la mwaka 2026, nafikiri unaweza kaona kwamba kiasi gani Senegal ataenda kujipatia ushindi mkubwa sana dhidi ya Ubelgiji. Kwa hiyo Lukaku pamoja na Sadio Mane wataonyesha ubabe wao kwenye mechi hii ya leo. Nafikiri umeweza kupata taarifa ya mechi za leo, ila Senegal ana uwezo mkubwa sana wa kushinda. Pia Ubelgiji ana uwezo wa kushinda, lakini kwa mbinde sana, kwa sababu ya uwezo alionao tukilinganisha na Senegal. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mchambuzi wako Teacher Kaligo Dotto Njige, mchambuzi wa michezo pamoja na fasihi.